Mgeni rasmi, maafisa na askari wa uhifadhi wanaopata mafunzo ya kijeshi wamekuwa wakionyesha utofauti katika utendaji kazi ikilinganishwa na utendaji wao kabla ya kupata mafunzo. Kwa kuzingatia hayo, mamlaka itaendelea kuwekeza katika kutoa mafunzo ya kijeshi kwa lengo la kuboresha utendaji kazi. Hadi sasa jumla ya maafisa na askari 1438 sawa na asilimia 77 ya watumishi wa TAWA wamehudhuria mafunzo ya Transformation to Paramilitary. Idadi hiyo inajumuisha maafisa wanaohitimu mafunzo haya leo. TAWA inatambua kwamba mafanikio ya uhifadhi hayawezi kupatikana endapo hakutokuwa na utulivu kwenye maeneo ya hifadhi kutokana na migogoro kati ya jamii na wahifadhi. Afande mgeni rasmi, kwa bahati mbaya sana, hali ya mitafaruku kati ya wananchi na wahifadhi mara nyingi inatokea ndani ya maeneo ya hifadhi. Hivyo endapo wananchi wataheshimu sheria na kuacha kuingia kwenye maeneo ya hifadhi bila ruhusa, changamoto hiyo itakwisha. Ninaomba kuwakumbusha maafisa na askari kuendelea kufanya kazi kwa weledi, kuhakikisha maeneo ya hifadhi yanaendelea kulindwa kwa faida ya vizazi vyote na kuendelea kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii.
Leo makamanda mmekula kiapo cha utii ili muweze kufanya kazi kwa mfumo wa kijeshi. Natakia mkaishi kwa kufuata kiapo hicho kwa vitendo. Ni mategemeo yangu kuwa mtakuwa chachu ya uwajibikaji na mtashirikiana na wenzenu kuhakikisha kwamba Jeshi la Uhifadhi linatimiza malengo yake ya kuimarisha ulinzi wa rasilimali zote. Kwa hiyo mna dhamana kubwa sana. Mmetoa kiapo, lakini kiapo hicho mmeapa kwa utii kwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Muhakikishe ya kwamba kiapo hicho mnakitendea haki. Bodi ya wakurugenzi ya TAWA ina imani kubwa sana ya mafunzo haya mliyopata, na ina imani kwamba mtayafanyia kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha uhifadhi, kumaliza changamoto ya uvamizi wa mifugo kwenye maeneo ya hifadhi, lakini kubwa zaidi kuongeza mapato na tulani vitendo ambavyo wananchi wanafanya dhidi ya askari na maafisa wetu. Sasa natamka rasmi kwamba mafunzo ya kozi ya namba 15 ya mabadiliko ya kiutendaji kutoka mfumo wa kiraia kuelekea mfumo wa kijeshi kwa maafisa 31 yamehitimishwa rasmi.
Umesema umuhimu wa mafunzo haya ni nini? Kwanza yametufundisha ukakamavu, yametufundisha uzalendo, yametufundisha kujivunia kile tulichonacho na kukilinda kwa uchungu, kukilinda kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo mafunzo haya mbali na kutufundisha ukakamavu, uzalendo, lakini yametupanua zaidi katika kujua umuhimu wa uhifadhi katika rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika taifa letu. Kwa hiyo jamii itegemee ufanisi katika taasisi yetu hii ya TAWA.